Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili. Wewe ni kimbilio letu, unastahili. Wewe ni msaada wetu, unastahili Bwana, unayejua mioyo yetu, unayejua maisha yetu. Tunakutukuza, tunakutukuza, tunakutukuza. Oh, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Elishadai, tunakutukuza Adonai. Pokea sifa Jehova Rafa, pokea sifa Jehova Shama, pokea sifa Adonai. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, unastahili, unastahili, unastahili. Umenitoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, umenitoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, umeniinua kutoka mavumbini. Ni nani aliye kama wewe? Umenivusha, umenipigania, umenitetea. Hakika unastahili ibada za moyo wangu, unastahili shukurani, unastahili sifa na heshima. Ni wewe peke yako, haufananishwi na chochote, haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote, haubadilishwi na mazingira. Baba, ni wewe yule jana na leo na hata milele, milele na milele yote. Ni wewe peke yako, milele iliyopita na milele ijayo. Ni wewe peke yako unayemiliki na kutawala. Hakika hakuna kufananishwa na wewe, hakuna kulinganishwa na wewe. Umeniweka ili nikuabudu, umeniweka ili niziimbe sifa zako, umeniweka ili nikutukuze, umeniweka ili nikudhihirishe katikati ya wanaonizunguka. Ni wewe peke yako. Moyo wangu waziimba sifa zako, nafsi yangu ya kuhimidi. Vyote vilivyomo ndani yangu vyalitukuza jina lako takatifu. Ni wewe peke yako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Unajua shida zangu, unajua maaja ya moyo wangu, unajua maisha yangu, wewe unaijua kesho yangu. Ninakutukuza, ninakuinua, ninaanguka mikononi mwako, ninaanguka mbele zako. Ni wewe unayestahili, hakuna kufananishwa na wewe, hakuna kulinganishwa na wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni wewe peke yako, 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 ni wewe peke yako. Oh, ni wewe peke yako unastahili, ni wewe peke yako unastahili, ni wewe peke yako. Kazi yako haina majuto. Oh, ninakubariki Jehova Yire, ninakubariki Jehova Nisi, ninakubariki Jehova Shama, ninakubariki Adonai, ninakubariki Elishadai, ninakubariki Jehova Rafa. Wewe ndiye chanzo cha maisha yangu. Hakika unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Mwamba, unastahili. Wewe ni tumaini langu, unastahili. Wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni ngome yangu. Hujawahi kunipungukia wala hujawahi kuniacha. Nimekuona, nimekuona kwenye kila hatua. Umekuwa ukitembea nasi, umekuwa ukitembea nasi. Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Baba, pokea sifa, heshima na adhama. Maisha yangu yawe ibada, mwili wangu ninautoa kwako, iwe dhabihu takatifu ya kukupendeza, ndiyo ibada yangu yenye maana. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu. Nitakutumikia mpaka mwisho wa maisha yangu, ili iwe shukurani mbele zako. Maana siwezi kukurudishia kadiri ya yale uliyotenda kwangu. Ni mengi, ni mengi. Nashukuru kwa ukarimu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shangilie Bwana kwa mikono yako. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Hebu piga tu kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Tunamjua tunayemtumikia, tunajua aliyetuleta hapa ni yeye anayeishi, ni yeye anayetawala, habadilishi na yale tunayopitia, bado anabaki kuwa Mungu. Oh. Sante Roho Bwana, Asante Roho Mtakatifu, utukufu ni wako, heshima na adhama ni kwako milele na milele yote, milele na milele yote. Tutakuabudu wewe peke yako, tutakupendeza wewe peke yako, tutakutumikia wewe peke yako, tutakuwa mashataka yalabaosh. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, ni wewe peke yako. Asante Yesu. Oh. Haleluya. Haleluya. Tunaye Mungu mkuu sana. Tunaye Mungu mkuu sana. Tunaye Mungu mkuu sana. Tunaye Mungu mkuu sana. Oh, ni mkuu zaidi ya changamoto tunazokutana nazo. Ni mkuu zaidi ya mume wako, zaidi ya mke wako, zaidi ya watoto wako, zaidi ya bosi wako, zaidi ya viongozi wote wenye sifa mbalimbali duniani. Huyu Baba sifa zake ni za milele na milele na milele na milele yote. Ahimidiwe mfalme wa utukufu na Bwana wa mabwana. Oh, shakatalabosa haya. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tunaangalia neno la Mungu kwenye kitabu ile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 19 mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inasema, basi wakajiajiria magari 32,000 na mfalme wa Maaka na watu wake nao walikuja wakatua mbele ya Medeba, na wana wa Amoni wakakusanyika kutoka miji yao wakaja vitani. Anasema basi Daudi aliposikia habari akamtuma Yoabu na jeshi lote la mashujaa. Wakatoka wana wa Amoni wakapanga vita langoni. Wakapanga vita langoni pa mji, nao wafalme waliokuja walikuwa peke yao uwandani. Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma, akachagua baadhi ya wateule wote wa Israel akawapanga juu ya Washami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hivi vilikuwa ni vita kati ya Mfalme Daudi na wana wa Amoni na Washami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawa wana wa Amoni walipanga vita langoni. Haleluya. Nataka tuingie mbele za Bwana kuomba. Maombi tutakao kwenda kuomba leo, tutashambulia malango yaliyowahi kutengenezwa na adui miaka 5 iliyopita, 10, 50, 100, 200, 500, 700, whatever. Lakini mlango wowote ambao adui ameutengeneza kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, leo tutapeleka vita langoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo sio Mungu ameruhusu. Kuna vitu ambavyo sisi wenyewe tunaruhusu kupitia mistakes, makosa tunayofanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama watu waliokutangulia, nasema wazazi wako waliokutangulia labda miaka 700 iliyopita waliwahi kuabudu miungu, alafu wakaweka maagano kwenye hiyo miungu, uwe na uhakika ile miungu itafuatilia hiyo familia. Nikwambie hivi, mizimu haiko makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mizimu iko kwenye miili ya watu, iko kwenye miili ya watoto wanaume na wanawake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Babu yako kama alikuwa na mzimu ndani yake, anapokufa ule mzimu unatafuta mtu mwingine ambaye ni wa familia ya huyo babu yako, inamwingia, iwe ni mjukuu au mtoto wake. Mizimu inakaa ndani ya watu. Ndio maana unaona kuna magonjwa, kansa, pressure, HIV, kisukari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama waliwahi kukabidhi uchumi wa hiyo familia kwenye hiyo miungu, zile sadaka walizokuwa wanatoa na yale matamko waliokuwa wanatamka ni malango wanaruhusu kuingia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walitakiwa kumiliki makampuni. Kuna watu ambao walitakiwa kumiliki migodi mikubwa ambayo inazalisha madini yenye pesa ndefu, lakini kwa sababu ya hiyo milango inakuwekea mipaka. Leo tutapeleka vita langoni. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zetu lazima ziachiliwe. Haiwezekani watoto wanakufa wakiwa na umri mdogo, alafu tunasema labda ni mapenzi ya Mungu. No, kuna vitu tunavifanya wenyewe. Kuna vitu viliwahi kufanyika vikampatia adui walale. Leo tutavunja hiyo milango. Haiwezekani watoto wanasoma wanafaulu alafu hamna ajira. Ha? Na tuko tumekaa hapa. Bwana asifiwe. Simama juu kwa miguu yako. Oh, kuna uchumi wako unaweza ukawa umeshikiliwa. Oh, unateseka unasema ni Mungu ameruhusu. Wakati mwingine sio Mungu anaruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Tutaomba maombi ya dakika 5 za nguvu kwa ajili ya kushambulia kila milango. Chochote ambacho ni mlango iliwahi kumruhusu adui. Kuna roho za kurithishwa. Kuna watu wanatembea wana mikoba waliorithishwa na wazee wao, mababu zao na mabibi zao waliowatangulia. Kuna maisha unaishi ni kutokana na ile misingi ambayo uliikuta. Twende mbele za Bwana. Sitaki nikuongoze namna ya kuomba. Omba katika Roho Mtakatifu. Pigana kupitia maandiko, pigana kupitia damu ya Yesu. Tumia ule upanga ukatao kuwili, tumia rungu la Bwana, tumia fire. Tunaingia vitani. Huu sio utani, hivi ni vita. Oh, katika ulimwengu wa roho Mungu akufunulie macho yako yaone. Sasa hii tuko kwenye uwanja wa vita. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Rapa pa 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 pa. Ninasikia utukufu wa vita. Malaika wameshaachiliwa kwa ajili ya kupita kwenye malango ya ukoo, kwenye milango ya ukoo. Rapa pa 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 pa. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Shambulia, shambulia, shambulia. Usiombe kilegevu. Hivi ni vita. Piga, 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 piga. Chochote kile ambacho ni mlango kinaruhusu magonjwa, madeni, umaskini. Nashambulia leo, nashambulia leo, nashambulia leo, nashambulia leo. Nena kwa roho, nena kwa roho. Pigana kwa roho, pigana kimaandiko. Nasema imeandikwa, malango ya kuzimu hayataishinda familia yangu, hayatashinda uchumi wangu, hayataishinda afya yangu, hayatashinda huduma yangu, hayatashinda biashara yangu. Rababababababa. Jakatakanabo. Rababababababa. Roho Bwana yuko kazini, Roho Bwana yuko kazini. Ni wakati sasa uchumi wako utekwe na Roho Mtakatifu, utoke kwenye mikono ya wachawi, utoke kwenye mikono ya mizimu. Fanya vita, fanya vita, omba, omba, omba. Yes, yes, tumia mikono yako, tumia kinywa chako, achilia moto, achilia moto. Malango ya ukoo yanayodhibiti uchumi wako, yanayodhibiti biashara yako, yanayodhibiti elimu ya watoto. Rabababababa. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Omba, omba, omba. Kuna watu wanafunguliwa leo. Yakashakatakanaba. Oh! Rabababababa. Hivi ni vita, hivi ni vita. Kuna moto unawaka leo, kuna moto unawaka leo. Watu ambao kuna maagano yamefanyika kwenye vitovu vyao, napitisha moto leo, napitisha moto leo, napitisha moto leo. Nachoma, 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 nalipua, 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 nauwasha moto leo. Wanateketea, wanateketea, wanapigwa, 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 wanapigwa. Omba, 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 omba. Geuza vita kwenye hilo lango, lango la ukoo, lango la mizimu, lango la kichawi linalopiga afya yako, linalopiga huduma yako, linalopiga uchumi wako, linalopiga ndoa yako, linalozuia usioe, linalozuia usiolewe. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Usishangae hao wanaofunguliwa, asikutoe kwenye concentration ya vita. Tuna concentrate na kile tunachofanya. Roho Bwana yuko kazini, watu wanafunguliwa, watu wanatoka leo. Maagano ambayo ni milango iliyowahi kuwekwa na wazee wa miaka 700 iliyopita, moto unawaka leo, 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 moto unawaka leo. Vita vinarudi langoni. Rabababababa jatatata. Nalipua leo, nalipua leo, navunja ya maagano. Tumia damu ya Yesu, tumia upanga wa moto, Tumia upanga wa moto. Waliokamata uchumi wako, waliokamata uchumi wako, waliokamata uchumi wako. Yes, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Watu wanatolewa leo. Omba, omba, omba. Malaika wako kazini, malaika wako kazini, malaika wako kazini. Nasema haiwezekani bana. Ukose nauli ya kuja kanisani, ukose chakula cha siku. Who are you by the way? I think you don't know who you are. Omba, omba, omba. Wewe ni shujaa. Vazi la Roho Mtakatifu, vazi la Roho Mtakatifu. Rapapapapapapa. Na washa moto leo, na washa moto leo. Hey! Achia, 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 achia. Mizimu iliyokukamata, mizimu iliyokukamata, mizimu iliyokaa kwa watoto wako, mizimu iliyokaa kwenye mikono yako, mizimu iliyokaa kwenye macho yako. Nalipua leo, nalipua leo, naliwasha moto, na washa moto, na washa moto, washa moto, washa moto. Omba, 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 omba. Wacha kulia, geuza maombi, geuza maombi. Acha maombi ya kulia. Washa moto, washa moto, washa moto. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Anayelegea vitani yuko kwenye hatari ya kuuawa kiuchumi, yuko kwenye hatari ya kuuawa kielimu, yuko kwenye hatari ya kuuawa kihuduma. Hivi ni vita, hivi ni vita, hivi ni vita. Yes, yes, yes. Rapa pa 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 pa. Wale mizimu wa kule nyumbani wanaokufuatilia mpaka hapa mjini wanasema huyu hatakiwi kutoboa, huyu hatakiwi kutoboa, hatakiwi kumiliki hiyo kampuni, hatakiwi kumiliki hicho kiwanda, hatakiwi kufanya biashara. Ndio maana tunatafuna mtaji. Nalipua leo. Rababababababa. Rabramakabosaka. Watu wa Mungu wamekasirika. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Yes, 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 yes. Omba, omba, omba. Naona watu wakifunguliwa leo. Naona kuna malango yanafungwa leo. Malango yanafungwa leo. Malango yanafungwa leo. Malango, malango ya magonjwa, malango ya mateso, malango ya maumivu, malango ya kudharauliwa. Na washa moto leo. Nageuza vita leo. Nageuza vita leo. Imetosha kulia, imetosha kulia. Mungu akamwambia Yoshua, huduma yako sio kama ya Musa. Uwe hodari na moyo ushujaa, maana wewe ndiye ambaye utaingia Kanaani. Mbele yako kuna maroho yatazuia, lakini uwe shujaa, hakuna kitakachoweza kusimama mbele yako. Omba, omba, omba. Yes, yes, yes. Kuna watu mikono yao sasa hivi inawaka moto. Kuna watu kwenye eneo la kitovu kuna moto unapita sasa. Kuna moto unapita sasa. Yehashakatakadabao maprakapakahira latoshka parada rapokotia epakoshata rabababababa. Moto umewaka, moto umewaka. Ulimwengu wa roho sasa hivi unawaka moto, sasa hivi unawaka moto. Ya. Hey, shakata rabramakapasatata orobokoseata charakapasa. Tatizo liko kwa watoto wako, tatizo liko kule unakotoka, tatizo liko kwenye misingi. Shughulikia misingi, shughulikia misingi. Yes, yes, bomoa, bomoa, bomoa misingi iliyowahi kuwekwa. Bwana akamwambia Yeremia, nimekuweka leo kwa ajili ya kubomoa misingi ya baba zako waliokutangulia. Rapapapapapa rabramakaposata rabramashata. Misingi ya ulevi, misingi ya ulevi, misingi ya ulevi, misingi ya madeni, misingi ya madeni. Nabomoa leo, nabomoa leo, nabomoa leo. Haiwezekani ukose kodi ya kulipa nyumba na wewe ni mwana wa Mungu. Shakata nabo rabramakapokoseke rabramakapokoseke.
Oh, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mikono yako juu, alafu piga kelele za ushindi. Bendera ya Yesu inapepea sasa kwenye familia zetu. Bendera ya Yesu inapepea sasa kwenye biashara zetu, kwenye huduma yetu, kwenye elimu ya watoto wako. Bendera ya Yesu inapepea. Msingi wa mafanikio unaanza kuinuka sasa. Msingi wa afya unaanza kuinuka sasa. Msingi wa wokovu unaanza kuinuka sasa. Msingi wa amani kwenye ndoa unaanza kuinuka sasa. Piga kelele za shangwe kwa Bwana. Hey!
Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu. Joshua alipomaliza kuwapiga Waamaleki, akapandisha bendera akasema, Bwana ni bendera yangu, Jehova Nisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nabidi anapigwa mpaka unaweka bendera yako mahali ulipo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri hiki na masomo tunayoendelea nayo. Mungu awabariki. Naona Morning Glory inazidi kuongezeka na kujaa. Haleluya, haleluya. Jana tuliangalia new order, utaratibu mpya jinsi ulivyokuja. Nikakupa historia ya jinsi Mungu alipotamani kuitawala tena dunia. Wakati ule alipompa mwanadamu amiliki duniani na Mungu juu mbinguni, wakawa wanaongea wakati wa jua kupunga, wanakutana Adam na Mungu wanaongea mambo, yani Mungu ndivyo alivyopenda. Lakini Adam akakosea, wakaungana na shetani. Shetani akakamata madaraka. Kumbuka kipindi hicho shetani alikuwa amepigwa kule juu, ametupwa, lakini hana mamlaka yoyote, yupo yupo tu duniani. Alishuka pamoja na malaika zake. Malaika zake walitupwa, wengine walirukia Afrika, wengine walikuwa Ulaya, lakini Adam akawa hana shida nao, anaitawala dunia, wale wanasubiri tu kuhukumiwa. Lakini akadanganywa Adam. Ilikuwaje? Ilikuwa hivyo, akadanganywa, madaraka yote yakakamatwa. Ndipo Mungu akaanzisha mpango. Kwanza akatoa tangazo pale pale, akasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Umewaingilia kina Adamu ambao nimewaweka hapa duniani watawale. Sasa ninaandaa kitu ambao kitasababisha uzao wa huyu mwanamke uliyemdanganya utakuponda kichwa. Bwana asifiwe. Kwamba shetani pamoja na yote uliyoyafanya, lakini hukumu yako inakuja. Mungu akaanza kuweka mkakati. Bwana asifiwe. Akaendelea, akaendelea, anakutana na kina Ibrahim. Ibrahim ukatokea ukoo mkubwa sana. Mungu anaendelea, alichagua watu wachache wa kutembea nao. Huku kote ni shetani alikuwa anatawala Afrika, wapi wapi, alikuwa yuko tu Israeli pale, anasuka kikosi ambacho kitasababisha ufalme wa Mungu uje duniani tena. Bwana asifiwe. Nilikwambia zamani kwa kina Musa Mungu alikuwa haji moja kwa moja, alikuwa anakaa juu yao. Kwa kina Samson, kwa kina Gideoni, kote huko alikuwa anakuja tu juu yao, anasema hebu nimuonyeshe shetani hapa, anawavuruga, anaacha. Lakini sasa ikawa nabii wa mwisho ambaye ni Yohana Mbatizaji akatokezea, akasema, Israeli mnanisikia? Tengenezeni njia ya Bwana, karibu mfalme anaingia jijini. Haleluya, haleluya. Yohana Mbatizaji akaanza zile misheni zake. Wanamshangaa, huyu mtu vipi? Anambia sasa nawaambia, yuko mfalme anakuja, tubuni. Wakaanza kubatizwa watu, wakaisikia ile habari.
Huyo ndio nabii wa mwisho. Baadaye siku ya siku, hata Yohana hakuelewa, ghafla akakuta anakuja, au Roho Mtakatifu anamwambia sasa huyu ndio yule ambaye ulikuwa unamsema. Ala, akamwambia ndio mwenyewe. Amebaki kushangaa shangaa. Alikuwa mwanadamu kama wanadamu wengine, tusitazamane vibaya. Wengine ni watu tunatisha sana, ila unanionaona tu niko mtaani. Siku hizo Yohana akashangaa mtu anatembea, akamwangalia kwa macho ya kiroho, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Haleluya! Kuna mtu anaweza akawa ni ndugu yako. Yesu na Yohana walikuwa ni binamu wale, lakini waliishi kawaida. Siku hiyo akamuona kwa sura nyingine, na wakati anamshangaa shangaa, ndipo Roho Mtakatifu akashuka kwa mara ya kwanza, Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu, akaingia ndani ya mwanadamu. Sasa yule Roho, alafu sauti ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana asifiwe. Ndipo alipobatizwa pale akaondoka. Roho Mtakatifu akaanza kumpa maelekezo. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu 100%. Bwana asifiwe. Akatoka kwenda mlimani, jangwani. Ndipo akaanza mambo pale na shetani, vitu vikaendelea pale. Sasa tunaanza kitu alichokihubiri leo, kanuni ya leo. Kumbuka tunaangalia kanuni za uchumi wa ufalme wa mbinguni. Nimesema ninakufundisha mafundisho ambayo yatakukomboa kwamba kwa nini ninaishi ninavyoishi wakati Biblia inasema hivi. Yaani Biblia na wewe mko tofauti. Na ukisoma mambo mengine kwenye Biblia utafikiri ni hadithi hadithi. Hapo zamani za kale palikuwepo na hiki na hiki. Maana umepigika, umechoka mbaya. Sasa nataka nikwambie Mungu alikusudia nini na kanuni zipi tumezivunja, ndio maana tunaishi katika maisha ya shida. Kitu cha kwanza ambacho lazima ujue, tofautisha dini na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni vitu viwili tofauti. Yesu hakuleta dini, Yesu alileta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ni namna gani unaingia kwenye ufalme wa Mungu? Namna gani unaingia kwenye ufalme wa Mungu? Marko 1:15. Marko 1:15 anasema hivi, hapo ndipo nilichoishia jana. Marko 1:15 anasema hivi, tukianzia ule mstari wa 14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Yohana alipo tu jitamkia mwenyewe kwamba mimi nipungue wewe uzidi, akakamatwa, weka ndani. Mpaka naulizia hivi ni mwenyewe au vipi? Mbona niko huko ndani? Ulisahau ulioyatamka? Si umesema upungue? Fungia ndani. Huduma ya Yohana Mbatizaji ministry ikawekwa ndani. Alafu Yesu akaingia kazini. Bwana asifiwe. Akisema wakati umetimia. Bwana asifiwe. Wakati ambao watu waliusubiri kwa hamu, wakati ambao manabii wote walikuwa wakiuelezea kwamba kuna wakati Mungu mwenyewe ataitawala dunia, kuna wakati Mungu atakaa pamoja nasi. Nakwambia Isaya mpaka akasema Immanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Watu enzi hizo wakisema what? Mungu kweli akae na wanadamu hao? Huyu Mungu mwenyewe. Leo nilikuwa na kwenye sema na siku yako, nilikuwa naangalia siku moja Mungu akasema, hey, kesho nawatembelea Israeli, mnasikia, nawatembelea. Ndugu, aliposhuka nakwambia walichanganyikiwa mpaka wakawekewa mipaka, hakuna kupasua hapa, mtakufa. Ni Musa peke yake aliyeweza kusikia Mungu anavyoongea, lakini akasema itakuwaje nyakati hizo? Musa akawajengea aliye hekalu zuri, lakini akawaambia hapa sasa tufanye ndio Mungu anakaa hapa ndani. Likawekwa pazia zito, hakuna kuingia ingia kijinga huko, lazima ukiingia unakufa pale pale.
Ndivyo jinsi Agano la Kale Mungu alikuwa anatafutwa. Tupo kwenye nyakati nzuri ajabu. Akaja Mungu mwenyewe akasema ule wakati mliousubiri kwa hamu umetimia. Lakini cha kushangaza, huyu mfalme mwenyewe mahali penyewe alipozaliwa sasa sio ikulu, ni kwenye zizi la ng'ombe. Mambo ya Mungu matukufu usifikiri yatatoka kwenye kanisa fulani la kutisha. Nasema anaweza akaibukia popote, maana ufalme wa Mungu sio kama jinsi tunavyoangaliana. Wengine tunaangaliana usoni, huyu kweli kweli. Huwa wakati mwingine nawatania watu pale, wewe umeokoka kweli? Hebu tikisa kichwa, inua. Anaanza kusema hivi, huyu mtumishi ananikagua kwa staili hii kuokoka. Huwezi kuchunguza kama tunavyochunguza kibinadamu. Bwana asifiwe. Ni Mungu anajua. Yesu alikuja tofauti na walivyotegemea. Walijua kuna mfalme mmoja atazaa kitoto kitata kitata. Ndio maana Herode alichanganyikiwa kipindi hicho. Herode ndio alikuwa anaitwa mfalme wa Wayahudi. Ndio alikuwa anaonekana kama mfalme wao. Sasa aliposikia kuna mtoto amezaliwa, alichanganyikiwa. Huyu mtoto ametokea wapi wakati nilitegemea atokee kwenye ukoo wangu? Ndio maana alianza kufyeka vitoto ili tu kuua, lakini akasahau. Yesu akachomoka huyo Afrika. Haleluya! Haleluya! Nakwambia mfalme alikimbilia Afrika. Watu wote huko wakimkataa, Afrika tutasimama na Mungu wetu. Haleluya. Jana nilipokea wageni fulani kutoka Uganda. Wanasema Mungu amewaonyesha kwamba Afrika ndio inakwenda kukomboa dunia. Afrika ndio inaenda kutangaza habari njema za ufalme. Kuna kaklipu fulani nikawa namsikia Malkia Elizabeth akichambua sifa za Afrika. Nakwambia uko mahali sahihi. Wewe kuwa Mwafrika uko mahali sahihi. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kupitia wewe. Wale watu wakaniambia sasa, pamoja na kwamba Afrika, lakini Tanzania, haleluya. Wakanipa ufunuo mwingine kwamba Tanzania ndio watakuwa rescue team, watu wa kukomboa watu wengine. Tanzania. Umeuona ule mnara wa Clock Tower? Ile ndio katikati ya Afrika pale. Arusha, tena sio Tanzania, kwa Arusha. Haleluya. Wakaniambia Arusha ndio eneo la matangazo. Arusha Declaration. Arusha ndipo matangazo huwa yanatokea. Mambo yakitaka kubadilika kwenye nchi lazima watu waje Arusha. Afrika Mashariki wakitaka jambo lao lazima waje Arusha. Haleluya. Bwana asifiwe. Dunia ilipotaka kuwa na amani ilibidi ije Arusha, mpaka wakaniita Geneva of Africa. Geneva ni mahali ambapo vita haikupiganwa. Mikataba ya amani ilifanyika kule Uswisi na Tanzania, Arusha. Tuna ajenda kubwa sana. Mungu anatuthamini sana. Kuna kitu tumekibeba, sio cha kukifanyia mchezo. Lakini wale watu wakaniambia tumevamiwa. Kwa sababu asili mababu zetu wote walikuwa wanaabudu mizimu na miungu mbalimbali. Wakakabidhi ardhi, wakakabidhi Tanzanite zetu, vyote vilikabidhiwa kwa miungu. Miungu mababu zetu walikuwa wanaenda kule Oldonyo Lengai, wanaenda utakuta wengine wana mawe nje, wanamwagia maziwa pale. Ni kwamba hawakumjua huyu Mungu wa Israeli, ndio maana walifanya walivyofanya. Tusiwalaumu sana, lakini leo tumemjua Mungu wa Israeli. Anataka kurudisha ufalme wake, anataka kutawala dunia tena, anataka yale mawe yatumike kwa ajili ya wateule wa Bwana, anataka utajiri aliyoweka Tanzania uje kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Atamtumia nani? Yesu ameingia, anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana asifiwe. Uko karibu yako. Ufanye nini ili uingie kwenye huo ufalme? Anasema tubuni na kuiamini Injili. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tuliishia jana. Tubuni na kuiamini Injili. Bwana asifiwe.
Hilo ndilo linalotakiwa sana sasa katika kanisa, kwamba watu watubu na kuiamini Injili. Uko kazini kwako, hakikisha watu wanatubu na kuiamini Injili. Uko ndani ya kanisa, hakikisha watu wanatubu na kuiamini Injili. Ndicho kitu ambacho Mungu anataka tukifanye. Lakini tumekuwa na watu ambao kazi yao ni kupeleka tu miujiza, watu wapone, watu wauone miujiza, lakini toba hakuna. Jitu linaendelea kupiga dhambi kama kawaida, alafu lipo kanisani lisema napokea. Na unapokea nini? Unapokea nini? Unapokea kitu gani wakati hata ufalme wa Mungu hujui? Unapokea nini? Kitu cha kwanza, toba. Toba ni kugeuka. Acha kufanya ujinga ujinga, acha kufanya mambo mabaya, acha dhambi, uamini Injili. Injili ni habari njema, habari njema za ufalme wa Mungu. Mungu anataka tuishi namna gani? Hiyo ndio Injili. Mungu anataka tukae katika ustaarabu gani? Hiyo ndio Injili. Injili sio kupokea chakula, Injili sio kupokea magari. Injili kwanza ufalme wa Mungu, hizo vitu inasema vitatufuata. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, fanya mahusiano yako na Mungu yakae sawa sawa. Eti mimi nitaendelea kuja mpaka nione muji. Mtu mmoja akaniambia siji tena kanisani mpaka niolewe. Sasa nimekaa miaka mingapi sijaolewa, niendelee? Nikasema kwenda, kama ulikuja kufuata mchumba hapa, sisi tumemfuata Yesu hapa, hatukuja kufuata miujiza hapa. By the way, Yesu hakuleta miujiza. Yesu alileta ufalme wa Mungu. Na akipita njiani anakutana na shetani amefanya fanya ujinga, anasema we, mnapeleka wapi kuzika huu? Hii aka katoto bado ni kadogo. Inuka mama, pokea mtoto, endelea na safari. Yaani kilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Haleluya! Haleluya! Huo ndio ufalme wa Mungu. Kwetu miujiza ni simple. Ukifika pale kazini wanaleta leta ujinga. Yesu unajua miujiza yake alikuwa watu wana njaa, anasema hebu leta hiyo mikate. Mna nini hapa? Samaki. Baba nakushukuru. Anakatakata mikate watu wote wanakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leta kwenye ufalme wa Mungu. Kaa chini hapo. Haleluya. Zinaanza kuja. Watu wameanza kutikiswa, wanaleta pesa kwenye ufalme wa Mungu ili twende tukahubiri Injili. Zitakuja tu. Haleluya. Shida umeng'ang'ania hela, ukapambana, umekuja kanisani kwa ajili ya hela. Njoo kanisani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Matendo 8. Hebu nikuonyeshe wenzetu wale walioupindua ulimwengu walifanya vitu gani? Wale wanafunzi. Matendo ya Mitume 8:1 mpaka 24. Jana kalinoga mpaka nikashangaa watu wa hewani kumbe tumewaacha. Sisi tuna enjoy zetu hapa. Leo nitaangalia muda vizuri ili na wale wanaotusikiliza nyumbani, wabarikiwe pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 8:1 mpaka 24. Matendo ya Mitume 8. Mateso yaliingia kwenye kanisa. Anasema siku ile kukatukia adha kubwa ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Unaona, walikaa wanauza mashamba, wanakula mikate, yaani ni kwamba hakukuonekana maskini ni nani, wakasahau agizo. Mimi nikwambie wewe, tulia, relax, useme sasa ndio tumefika hapa, ndio mahali penyewe, utaona. Anasema akainuka mtata mmoja anaitwa Nero, akashika kupanga, akasema nisikie Yesu Yesu hapa, fyeka watu. Hey! Walisahau kwamba enendeni ulimwenguni kote, wakabaki wametulia Yerusalemu, wanaangaliana uso. Leo nani ataleta chakula? Leo nani ataleta? Leo nani ataleta? Kaambia nyinyi sio kitu nilichoitia. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kila aminie. Bwana asifiwe. Ndio wito tulioitiwa. Hatukuja kukaa kwenye tiles hapa. Wenzetu wanakula vumbi kule, wengine wanasalia chini ya miti. Tunatakiwa twende tukapiga habari njema kule, alafu turudi huku kukusanya mapesa, alafu twende tena tukapeleka habari njema.
Jana baba mmoja kakusanya nguo karibu za familia nzima, anasema missionary nimeleta. Nikasema unajitambua baba, karibu tunaelekea Dodoma, leta leta tu wapelekee na kule. Hicho ndicho tulichoitiwa. Tubuni na kuiamini Injili. Wataiaminije pasipo watu kupelekwa? La sivyo matatizo yatakukuta usipoingia katika kupeleka habari njema. Mstari wa 4, Filipo akajitambua, akachomoka, akasema nani akatwe panga? Mambo ya kumwombea Petro kila siku mpaka malaika ashuke. Yakobo alikamatwa wakafyeka. Petro naye akakamatwa eti amesubiri kufyekwa. Mungu akamwambia, we, nilikwambia nitalijenga kanisa kupitia wewe, unafanya nini hapa? Malaika akapiga ubavuni. Kanisa liliomba kwa bidii. Bwana asifiwe. Maombi ya bidii akamtoa Petro gerezani. Wakajitambua kwamba kuna mahali tumekosea, tuende tukahubiri Injili. Sasa mtu mmoja anaitwa Filipo amejitambua, anaenda kuhubiri Injili. Anasema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Hawakupeleka mafuta ya upako, hawakupeleka chumvi na maji, walilihubiri neno, walilihubiri neno, walilihubiri neno. Tumechoka. Huku kutakuwa na muujiza, ndio matangazo. Huku kutakuwa na muujiza. Nasema lihubiri neno, miujiza itatokea tu. Anaendelea kusema, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Unataka Arusha kuwe na furaha? Peleka Injili. Unataka ofisini kwako kuwe na furaha? Peleka Injili. Unataka kwenye familia yako kuwe na furaha? Waambie neno la Mungu. Unataka kijijini kwako kule Rombo wapate habari njema? Peleka Injili. Sio kupeleka vimbuzi eti tuna sherehe, leta mchango. Mnadumisha mila, mnasababisha ufalme wa shetani unaendelea kukamata, eti mbege sijui nini, makaburi kupalilia. Achana na hizo, peleka habari njema. Haleluya! Oh, sasa anasema na mtu mmoja jina lake Simoni, sema msafara wa mamba na kenge wamo na mitume waliokuwa Yerusalemu, Mstari wa 9, na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu na taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi. Nakwambia huko kuna watu wanatisha kwenye mitaa yao. Kuna mtu akipita anasema we, huyu akikuangalia tu usoni kichwa kinapinda. Kuna watu wanatetemesha watu mtaani. Filipo anahitajika aende hapo kijijini, wanaposema fulani akisema neno usimjibu. Kuna maeneo watu wamefungwa, alafu sisi tumekaa tu tunasubiria miujiza. Hebu twende popote Mungu alipokuweka. Ukisikia hiki cheo cha mkurugenzi hakiguswagi na mtu, ukipewa tu ukalie, unapooza mwili mzima, sema nimekuja Filipo sasa. Huyu mchawi aliyekuwa na tisa hapa mtaani na biashara yake, nimekuja Filipo. Haleluya. Anasema lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume kwa wanawake. Uzuri wa Filipo alihubiri habari njema, lakini watu wanazunguka ofisi kwa ona haya maji, ona haya upako huu ni kutoka Nigeria, anointing water, mimi nakwambia itakutoa. Acha ujinga huo, peleka habari njema. Watu waiamini Injili, watu watubu, wageuke, waache mambo machafu. Haleluya. Anasema naye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza Kubwa iliyotendeka. Nasema wachawi wanakuja Kaloleni, wachawi wanakuja, wapokeeni, msiseme huyu ni agenti. Hey, wanakuja, kaeni sawa sawa. Makahaba wanakuja huku ndani. Nasema Yesu alisema makahaba watawatangulia. Mkileta mchezo watakuja na visketi vyao. Hey, wanakuja, sema njoo, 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 njoo. Juzi kaka mmoja akuja akaniambia, nimesikia hapa kuna habari njema. Nikamwambia ilikuwaje? Yuko rafiki yangu mmoja ni mlevi. Si unajua jirani yetu siku hizi baa wametuletea hapa, wametuletea wateja. Hiyo baa imetuletea wateja. Sasa akasema akawa anaingia kwenye hiyo baa ya jirani. Ile anakwenda pale akashangaa, anataka kuchukua pombe, kiu imekata, huku anasikia tu moto upite, moto upite, tumbo likavurugika, akasikia kutapika, akasema niende kwenye moto upite. Akaja hapa kuokoka, akawaambia wengine lile kanisa ni fire. Waje, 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 sema waje, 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 waje. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini wakija wanakuja kama walivyokuwa. Simoni alikuwa ni mchawi, akaja kama alivyokuwa. Hayuko kanisani, ni mchawi. Vifungo vyake havijakatika sawa sawa, lakini ameokoka na amebatizwa kule Tengeru. Yuko lakini mtata, macho yake ni ya kizinzizinzi. Nasema yuko kanisani, yupo kanisani. Sasa tunawahitaji wakina Petro. Sema Petro, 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 Petro. Watakuweka kwenye kona kule gorofani. Umeota nini? Oh, nimeota niko kijijini. Huyu bado ana shida huyu. Sasa Petro akatokea. Bwana asifiwe. Anasema hata Simoni alipoona kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu. Sasa ikawa part 2, watu wanajazwa. Sema asante asante, ghafla mtu kaanza ripoko poko saka. Akasema hii mbona ni kali? Mimi na uchawi wangu wote sijawahi ona hii. Akaanza kuifuatilia. Wakikukuta ulivyo na raha, wanaanza kukufuatilia. Wakikuta wasichana wazuri kanisani, wanaanza kuwafuatilia. Oh, unasikia angel wakiwaona huku praise mlivyopendeza. Kuna mengine ni mazinzi lakini yameokoka, yanaanza kuwacheki kwa jicho la kishetani. Wanahitajika wakutane na kina Petro. Kama unaona majini mahaba yanakusumbua, kama unaona tamaa zinawaka mwilini mwako, nakwambia unahitaji msaada. Hata kama umeokoka, kuna jambo lazima lifanyike ndani yako. Eti siwezi kujiaibisha nipande pale gorofani. Njoo, nasema njoo. Ndio maana nakueleza mambo yote wazi wazi. Unasikia chochote, njoo ili uweke sawa sawa. Ni kweli umeokoka, lakini kuna vitabia vya kile kiushetani vinakusumbua. Njoo. Anasema nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotelee mbali pali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Wale wanaosema upako wa laki, nasema karama ya Mungu haipatikani kwa mali. Oh, muujiza wa Mungu haupatikani kwa pesa. Nasema ni lazima unyenyekee, utubu dhambi zako, utulie kanisani, uache matakataka yako. Anasema huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kuna watu wameokoka lakini wana fikra za Misri. Kuna watu wameokoka lakini fikra zao ni mbaya. Wanachotamani nao washike maiki kama Asajile. Unayajua mapito niliyoyapitia mpaka kufika kwenye hii madhabahu. Wanatamani tu nao waimbe praise kama angel. Wanatamani tu wapige gitaa. Utakatifu ni muhimu. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Kuna watu wapo kanisani, lakini kuna vifungo vya uovu vimewashika. Kuna kifungo unacho, unajijua umeokoka sawa, lakini kuna kifungo kinasababisha unakuja kanisani unaimba, lakini ukirudi unaendelea na madudu yako. Wengine bado pombe wanakunywa. Mmoja jana akaniambia, rafiki yangu alinishawishi sana siku hiyo kunywa pombe, nikajikuta nimelewa. Hicho ni kifungo, lazima ufunguliwe leo. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Kata hivyo vifungo, sema nakata, nakata kila kifungo kilichonishika, kila kifungo kilichonishika nakata kwenye maisha yangu. Tabia ambayo nashindwa kuiacha, nimekuja kanisani lakini kuna tabia naendelea nayo, la pa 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 ropo kotetei. Nasema hivyo vifungo vikikaa sana vinakaza, vinasababisha uwe agent kanisani, agent wa shetani. Sema nakataa, nimeamua kuokoka, sitaki uchawi, sitaki ushirikina na matoto toto toto ropokosata. Nakwambia kanisa la sasa linapita na moto. Nakwambia washirikina, wachawi hawatakuwepo kanisani, wazinzi hawatakuwepo kanisani. Ni saa ya Bwana, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tubuni. Likapasata ropropoko sekete. Ambaye ameokoka anajiona ana kifungo rapapapapapa. Kuna roho za ushoga zinakufuatilia, kuna roho za usagaji, ndoto za ajabu ajabu unaziona. Rapakata, kata hivyo vifungo, kata hivyo vifungo. Yuko Roho Mtakatifu. Rikaposata ribobobobobobobo roposaka arapa oramana. Simoni akasema niombeeni. Omba, omba, omba. Unahitaji msaada wewe, unahitaji msaada wewe. Hata kama umepewa uzee wa kanisa, hata kama umepewa uchungaji, lakini bado una vifungo, unahitaji msaada wewe. Hicho kiburi cha nafasi ulio nayo kitakuangamiza. Tubu, tubu. Hapa sio ishu ya dini, hapa sio ishu umekaa miaka mingapi kanisani. Nasema tubu, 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 geuka, iamini Injili. Likaposa rapapanaza zipetete. Tubu, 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 likapasa. Sema nakata vifungo, chochote kilichonishikilia kiniachie sasa, chochote kilichonishikilia kiniachie sasa. Rapata rekepeta. Watu wanaachiwa, watu wanaachiwa. Hayo machoka kwenye tumbo yanaondoka, hivyo vitovu vilivyokamatwa na mizimu vinakatika. Kata, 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 kata. Rapapa roproposa. Jitoe, jitoe, jitoe. Ni saa ya ufalme wa Mungu kuingia ndani ya nyumba. Oh, yes, yes. Watu wanafunguliwa, watu wanaachiliwa. Ufalme wa Mungu umekuja, ufalme wa Mungu umekuja, ufalme wa Mungu umekuja, ufalme wa Mungu umekuja, ufalme wa Mungu umekuja. Mungu mwenyewe yuko kanisani, Mungu mwenyewe yuko mtaani, Mungu mwenyewe yuko kwenye nyumba yako. Ufalme wa Mungu umekuja. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike. Omokote. Oh yes.
Yesu.
Oh. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu mfalme wa wafalme. Yesu Mungu wa miungu.
Kutengeneza mambo yako, labda umeona kabisa maisha yako hayalingani na ufalme wa Mungu, hayalingani na mapenzi ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninarudi kwako kama mwana mpotevu. Nimechoka kula na nguruwe, nimechoka kuishi na mapepo, nimezingatia moyoni mwangu, narudi kwako Baba. Kwako kuna uzima, kwako kuna amani, kwako kuna furaha. Navunja mikataba yote, naacha kila jambo, nageuka kwako Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana. Baba, wakumbuke watoto wako wanatoka kwenda maeneo mbalimbali, maeneo uliyowaweka wawe wafalme, wapeleke habari njema za ufalme wako. Mungu, wafanye kuwa nuru, wafanye kuwa watu wa tofauti kwenye mitaa yao, wafanye kuwa watu wa tofauti kwenye kazi zao, wafanye kuwa watu wa tofauti kwenye biashara zao. Kajifunue Bwana, kajifunue Bwana, maana umesema wakati ndio huu, wakati ndio huu Baba, wakati ndio huu Jehova. Bariki matoleo ya, bariki na sadaka za wanazozileta mbele za uso wako. Mungu, ukawabariki, ukafungue milango na madirisha. Kemea yule anayekula katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe na Bwana. Atawale, atawale, mwachie Yesu.
Come on. Wetu mwachie Yesu. Tawale, tawale tu, mwachie Yesu atawale. Sauti, tawale, tawale tu, mwachie Yesu atawale.